Hello watu wangu, karibuni tena katika chaneli hii ya Mtume wa Ajabu. Leo hii watu wangu, nimeamua niweze kuwaonesha hadi milimani ninapoenda kukutana na mtume. Watu wangu wengi pia wametaka waweze kuonana na mtume milimani. Watu wangu, nimeweza kufika mpaka kwa milima, lakini mtume huwa anapatikana sehemu za juu kabisa. Watu wangu, nitatembea na nyinyi ili muweze kuona kazi ya mtume. Kazi hii ni ya kujitolea, lakini tumejitolea sote kwa ajili yenu, maana tunawapenda sana na Mungu anawapenda. Karibuni watu wangu. Watu wangu, pale si mchezo. Watu wangu, sote tunajionea mlima huu. Leo hii tunataka tuweze kupatana na mtume wa ajabu ili mtume aweze kuzungumza nanyi, na nitaweza kufikisha majina ya watu wote walioweza kuweka dhabihu yao, mtume aweze kuwasaidia. Hey, hey. We. Kwa mbali haitachukua sauti. Director, songa karibu. Ukiwa mbali sauti haichukui. Watu wangu, kama mnavyoona tuko juu. Mlima. Watu wangu, sote tunaona mahali penye tuko. Watu wangu, direct utaweza kuonesha watu pa chini. Watu wangu, hii yote tunafanya ni kwa sababu yenu, maana nyinyi mmeweza kuniamini, nami pia lazima niweze kushughulika ili muweze kuona kazi ya mtume vile huwa inafanywa. Watu wangu, huku juu ni mbali sana, lakini tumeweza kusafiri kwa sababu yenu niweze kuzungumza na mtume. Watu wangu, tunasubiri hapa mtume, maana nikishafika tu milimani mtume huwa anajua nimekuja kwa sababu naye. Nyinyi ndiye mmeweza kunifanya mimi nije milimani. Watu wangu, sote tunajionea venye huu mlima ni mkubwa, na tunaweza kufika katika eneo hii kwa sababu ya kuweza kuzungumza mtume wa ajabu ili kuweza kufikisha matatizo yenu. Watu wangu, tunaweza kumsubiria mtume kwa siku hii ya leo, maana nimeweza kufika milimani kwa ajili yenu.
Watu wangu, kazi hii ni ya kujitolea na nimeweza kufika hadi siku hii ya leo tena milimani kwa ajili ya kupeleka majina ya wale wote walioweza kuweka dhabihu yao. Mtume aliweza kuniamrisha nije milimani mara moja, kwa sababu siku hii ya leo nitakaporudi katika madhabahu majina hayo yote nafaa ikuwe imefikishwa. So watu wangu, ninawaambia hivi na nataka nyote muweze kusikia kwamba niko hapa kwa sababu ya kuweza kufikisha majina ya wale wote walioweza kuweka dhabihu yao katika Mtume wa Ajabu. Maana siku hii ya leo ni siku ya mtume kuweza kupokea majina hayo na kuanza kutembea kufanya kazi ya wale wote. So watu wangu, tuweze kutazama channel hii ya Mtume wa Ajabu, na usisahau kulike, kusubscribe na kucomment katika channel hii. Utaweza kubarikiwa, maana wewe utakuwa unajitolea kupeleka injili ya mtume mbele. Watu wangu, karibuni, maana siku hii ya leo ni siku tukufu, siku yenye rehma kwa wale wote walioweza kuamini Mtume wa Ajabu na wale wote walioweza, kwa wale wote walioweza kupona. Watu wangu, pia tutaweza kuwaombea mema, kwa sababu nyote pia mliweza kupokea uponyaji kupitia Mtume wa Ajabu. Pia hatutasahau kuwaombea, tutawaombea kila siku ili msiweze kuingiwa katika majaribu. Watu wangu, karibuni tena siku hii ya leo. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe alisema atakuja na wale wote walio na mzigo waje mbele zake na watapunguziwa. Watu wangu, tunaweza kufikisha majina ya wale wote waliokuwa na mizigo, mtume aweze kuyashusha. Watu wangu, tunaomba tuweze kumsikiza Mtume wa Ajabu. Naam mtume.
Maana siku ya leo
Ndiyo mtume.
nimeweza kuita katika mlima huu wa kuvunja madhabahu ya kuweza kuvunja laana na shida zozote.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume. Naam.
Maana nimeweza kuita mlima huu mjukuu wangu Reagan, maana wale wote waliokuwa na tatizo siku ya leo nimeamurisha majina zao zitaweza kusomwa katika madhabahu na kuweza kuvunjwa shida walizokuwa nazo, maana nimeweza kuzifungia katika mlima huu.
Ndiyo mtume. Naam mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Siku ya leo nitaweza kuondoka katika huu mlima na kuweza kufika katika madhabahu.
Ndiyo. Naam mtume. Ndiyo.
Shida zenyu nyote mliokuwa na tatizo, mlionitafuta siku ya leo
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
ya kuondoka kufika milimani, mjukuu wangu ataweza kuwakaribisha katika madhabahu yangu kwa kuweza kuwakomboa na kuwasaidia.
Naam mtume. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo.
Maana mjukuu wangu Reagan, ni wengi waliyekuwa na tatizo, ni wengi walikuwa wanajiuliza ni lini mtume wa ajabu ataweza kurejea milimani.
Naam mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume.
Mimi nimeshafika, maana siko tayari kwa kuweza kufika sababu ya kulipwa.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Niko tayari, maana hizi ni nguvu unazotumia, nguvu za miungu pekee, maana hakuna uwezekano kuweza kupanda katika huu mlima.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume.
Mjukuu wangu ameweza kuteuliwa katika kazi hii ya kuweza kuwatembelea wale wote wanahitaji uponyaji, wale wote wanahitaji wenye shida mbalimbali, wanayetaka kumfikia mtume wa ajabu pekee.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Maana mjukuu wangu Reagan, siku ya leo wale wote waliyetuma dhabihu, wale wote waliyetuma majina zao wataweza kuiweka katika kitabu kitakatifu, katika mafuta ya mtume wa ajabu, wataweza kusomwa katika madhabahu na kuweza kuvunja laana hizo na shida hizo.
Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Wazimu waliyerogwa wataweza kusoma katika madhabahu.
Naam. Ndiyo mtume.
Imani yako wewe unayenitazama itaweza kuokoa.
Naam. Ndiyo.
Imani yako wewe unayenitazama itaweza kufikisha karibu na mjukuu wangu Reagan.
Naam. Ndiyo mtume.
Maana unapoamini, unapomtafuta, unapopiga simu, bidii katika miungu zangu inanionyesha mtu huyo yuko tayari kwa kuweza kusaidiwa.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume.
Msisahau kuweza kupiga simu, uliyekuwa wa kwanza, uliyekuwa wa mwisho, haijalishi unatoka sehemu gani, haijalishi familia uliyozaliwa haijiwezi, haijalishi wewe ni kipofu, tayari piga simu kwa kuweza kutafuta mjukuu wangu Reagan.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume.
Niko tayari, maana ninapoonekana milimani, hiyo ni ishara ya uponyaji kwa yule yeyote anayemtafuta mjukuu wangu Reagan.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume.
Maana si wote wanayefanikiwa kwa kuweza kusikia sauti hii.
Naam. Kweli.
Umeweza kubarikiwa na kuweza kutakasiwa, maana wewe Unapomtazama mjukuu wangu Reagan, hiyo ni nyota na ufalme wa mbingu unaopokea kutoka mlima huu.
Ndiyo. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Naam Mtume.
Maana yeyote ataweza kulisikia jina langu la mtume wa ajabu pekee na kuweza kulitembeza, kuweza kuieleza katika hii dunia, hiyo ni nguvu peke yake.
Ndiyo Mtume. Naam. Ndiyo. Naam.
Katika kizazi chake atazaa mtoto mwenye ataweza kuwa mfalme, maana jina hilo limeweza kutakaliwa na mafuta matakatifu kwa kuweza kuweka dunia hii.
Ndiyo. Naam. Naam. Ndiyo.
Maana mjukuu wangu Reagan ameweza kujitolea katika kazi hii, usishindwe kumpigia simu.
Naam Mtume. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Mama, una tatizo, usione hauna dhabihu, usione hauna pesa, hauna ng'ombe ya kumpa.
Ndiyo. Naam. Naam.
Yeye ameweza kuteuliwa kutenda kazi bure anavyotendea wengine.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Usiweze kuwa unazuliwa na vitu vingi, unadanganywa na marafiki.
Ndiyo. Naam.
Tafuta mjukuu wangu Reagan, kuonyesha katika njia ya ufalme na njia ya kuweza kuishi katika hii dunia.
Ndiyo Mtume. Naam. Ndiyo.
Maana nimeweza kuja mlima huu, ipo siku nitaweza kualika mkutano.
Naam. Ndiyo.
Ninapofunga zaidi ya miezi 8, nitaweza kuita mkutano wa Afrika mzima katika mlima mkubwa ile ambapo yote anayenitafuta, maana nimeweza kusubiri katika simu zetu mnazozipiga, muda mnazoeleza, naangazia katika madhabahu.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Uwe wa kwanza kwa kumtafuta mjukuu wangu Reagan mlima huu, uwe wa kwanza kuweza kukumbusha jina lako.
Ndiyo Mtume. Naam. Ndiyo.
Usiweze kusema uliweza kumueleza, maana ni mambo mengi ameyatembea, ametembea inji mingi, maana ni wengi wanaotendea kazi.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo Mtume.
Ukaweze kuwa wa kwanza kumkumbusha, ukaweze kumpigia simu, kumweleza, maana umeweza kumtazama mtume milimani.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Maana ukiangalia siku ya leo mjukuu wangu Reagan, siku yenye mwezi umeweza kugeuka, siku yenye jua imeweza kuchoma shida za kila mmoja.
Naam Mtume. Naam. Ndiyo Mtume.
Maana jua hili linapokuangazia, jina lako linaposomwa linatazamwa na jua.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Mjukuu wangu anapoondoka hapa, uwe wa kwanza kumpigia simu, maana naona ni wengi mnayemhitaji, maana kuna roho zimeweza kuwazuia.
Naam. Ndiyo Mtume. Naam. Ndiyo.
Ukaweze kutafuta mjukuu wangu Reagan, ukaweze kueleza tatizo ni nini, maana usiweze kufadhaika.
Naam. Ndiyo Mtume. Naam.
Maana mjukuu wangu Reagan, katika mlima huu
Naam Mtume. Naam.
ukaweze kuelezea wote wanayenitazama, wote wanayelia shida, ukaweze kuelezea,
Ndiyo Mtume. Ndiyo. Naam.
wakaweze kuambiana.
Ndiyo.
Maana katika siku nitapofunga siku 40 katika mlima huu, utaweza kufunga kwa siku 3.
Naam. Ndiyo. Ndiyo Mtume.
Mjukuu wangu Reagan, utaweza kufunga kwa siku 3,
Naam. Ndiyo Mtume.
maana kwa kuweza wale wote wanayekutafuta kwa kuregesha imani zao.
Ndiyo. Naam.
Nitatuma nguvu kutoka milimani.
Ndiyo Mtume.
Yoyote uliyemtafuta mjukuu wangu Reagan, uliweza kumsahau katika ndoto zako za usiku wa leo, utaweza kujia kwa kuweza kuamsha, maana ni siku ya kuweza kupokea uponyaji.
Naam. Ndiyo. Ndiyo Mtume. Naam. Ndiyo. Naam Mtume.
Siku ya kesho utaweza kuwa madhabahu kwa kuweza kuvunja jina lako, kuweza kuliogesha kwa kupitia mafuta ya mtume wa ajabu pekee.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam Mtume.
Utaweza kubadilika, kazi utaweza kuitiwa.
Ndiyo. Amen.
Maana usifadhaike, mjukuu wangu ameweza kuletwa dunia hii kwa kuweza kuwasaidia nyinyi mnayemtazama.
Naam. Ndiyo Mtume. Naam.
Maana ameweza letwa katika dunia hii kwa kuweza kutazama kinachofanyika hapa duniani.
Ndiyo. Ndiyo Mtume.
Usiweze kuweza kudharauliwa, maana tafuta mjukuu wangu Reagan.
Naam. Ndiyo Mtume.
Sitaweza kusoma yoyote kwa majina, niko hapa milimani kuweza kuwaonyesha mtume ana nguvu zaidi.
Naam. Ndiyo. Naam.
Maana linga ilikuwa mtume wa ajabu, singeweza kuonekana katika mlima huu.
Ndiyo. Ndiyo Mtume.
Ndio maana nimeweza kufikisha mjukuu wangu kwa kuweza kukuita, maana muweze kujionea.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Sio eti amekosa kuwasaidia, ni wengi aliyekuwa anasaidia, maana ameweza kurejea katika mlima huu kuwakomboa nyinyi mliyemtafuta, mkazidi kuweza kumtafuta nyinyi mnayenitazama, maana jina lako litaweza kuwa la kwanza katika madhabahu.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo Mtume. Ndiyo. Naam.
Siku ya kesho utaweza kubarikiwa, utaweza kubadilika, moyo wako utaweza kulindwa na utukufu kutoka kwa mtume wa ajabu.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Maana mjukuu wangu Reagan, maana miungu zangu zinanieleza
Ndiyo Mtume. Ndiyo.
katika mlima huu yeyote ataweza kufanikiwa kwa kupokea
Naam. Ndiyo. Naam.
mafuta kutoka mlima huu, shida zozote
Ndiyo Mtume.
Naam.
ama tatizo zozote itaweza kuisha.
Ndio. Naam.
Yoyote ataweza kupigia simu kwa kueleza majina zake na tatizo aliyokuwa nayo itaweza kuisha.
Ndio. Naam. Ndio Mtume. Amen.
Simu pekee imeweza kueleza shida zako kwa kupitia simu.
Amen. Naam. Ndio. Ndio Mtume.
Usifadhaike kuweza kufika katika mlima huu kwa kupitia simu, kwa kutafuta mjukuu wangu Reagan na waeleza ukaweza kutafuta mjukuu wangu Reagan, utaweza kupata uponyaji kwa kutoka kwenye simu utayopiga.
Naam. Ndio Mtume. Naam. Ndio. Ndio Mtume.
Usisahau nambari aliyowapa, hiyo nambari pekee ya kuweza mjukuu wangu kuweza kuwasiliana na nyinyi, maana wote wanayekuwa na uwezo kuweza kumfikia si wale wote.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Uwe wa kwanza kuweza kumpigia, usiweze kujieleza, usiweze kujisahau.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Piga namba hiyo ukaweza kukaribishwa katika madhabahu ya Mtume wa Ajabu, jina lako likaweza kusomwa linaposomwa katika mlima huu.
Naam. Ndio Mtume. Naam. Ndio Mtume.
Maana mjukuu wangu Reagan, utaweza kuelezea wote kilichokuleta mlima huu, umeweza kuja kwa ajili yao.
Naam. Ndio. Ndio. Naam Mtume. Tumeweza kufika milimani kwa ajili ya kuweza kutakasa majina ya wote, na Mtume ameweza kusema watu wangu ya kwamba majina yote leo yanafaa yafike katika madhabahu. Watu wangu sote tumeweza kusikia Mtume naye akasema pia nitaweza kufunga kwa siku 3 kwa ajili ya kutakasa majina ya wale wote walioweza kuweka dhabihu yao.
Maana mjukuu wangu, yeyote aliyesikia sauti ya mjukuu wangu Reagan akaweze kuwa mkimbilio wa kwanza, sababu katika Biblia hii wanasema anayebisha anafunguliwa, anayekimbia anaponyeshwa.
Naam Mtume. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Uwe wa kwanza kuweza kumpigia, usiogope kumkumbusha.
Ndio. Naam. Naam.
Jieleze wewe ni nani na uliweza kupiga simu na tatizo gani, itaweza kushughulikiwa.
Naam. Ndio Mtume. Naam.
Maana nimeweza kurudi milimani sababu ya wote waliyetuma majina yao.
Ndio Mtume.
Nimeweza kurudi milimani sababu ya nyinyi mnayenitafuta.
Naam.
Ingelikuwa ni nyinyi, singeweza rudi duniani hii kwa kuweza kuwakomboa na kuwasaidia.
Ndio. Naam. Ndio Mtume. Kweli Mtume.
Maana mjukuu wangu Reagan, niko tayari kwa kuondoka katika mlima huu kwa kuweza kutuma ukaweze kuenda katika madhabahu siku ya kesho, itaweza fika, ukaweze kuelezea wote walionisubiri kwa miaka mingi kwa kuweza kuniona siku ya kesho, wakaweze kupiga simu siku za leo, wakaweze kupiga simu siku ya leo kuweza kutuma majina yao, ili siku ya kesho niwe na majina yote ya wale anayetaka uponyaji kutoka kwa Mtume wa Ajabu pekee.
Naam Mtume. Ondoka Mtume. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio Mtume. Naam. Ndio. Ndio. Naam Mtume.
Niko tayari kwa kuondoka mjukuu wangu Reagan.
Ondoka Mtume.
Niko tayari kwa kuondoka.
Ondoka Mtume.
Naondoka mjukuu wangu.
Watu wangu, kama tunavyoona Mtume ameweza kuondoka. So leo hii watu wangu nyote mlioweza kuweka dhabihu yenu, basi mjue nitaweza kufikisha majina yenu katika madhabahu ya Mtume wa Ajabu. Watu wangu nyote mtaweza kusaidika, na sasa tuko karibu kuweza kuondoka. Nawapenda nyote watu wangu, na siku hii ya leo nitaweza kufikisha majina yenu nyote. Kama utakutana na video hii watu wangu na uliweza kuweka dhabihu yako, nipigie simu majina yako, mimi nafikisha leo hii katika madhabahu ya Mtume wa Ajabu, na nitaweza kujitolea kwa kufunga kwa siku 3 kwa ajili yenu. Watu wangu, kazi hii ni ngumu, lakini ni kitu yenye tumejitolea kwa mioyo yetu na ni kitu yenye ipo kwa damu yetu. Tunawapenda sana watu wangu, na nyote mbarikiwe.